Mimi nimekuja, mnajua chama changu kinaitwa DCP. Na maana yake ni kusikiza nini? Maana yake ni kusikiza nini? Nimekuja watu ya Makindu kusikiza ground. Watu ya Makindu mnasemaje? Makindu mnasemaje? Ati Makindu mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu Mashamba, wewe mtu ya kudharau Wakamba, aende asiende? Atembee asitembee? Watu ya Makindu tumefika hapa na kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka, tukiwa safarini ya kutafuta serikali pamoja na nyinyi watu ya Makindu, watu ya Makueni, nyinyi na sisi watu ya Mlima, sisi ni makazins, si ndio? Ati sisi ni nini? Makazins hai, makazins hai. Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembee pamoja wasitembee? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wapige kura pamoja wasipige? Makazini wakatae madharau pamoja wasikatae? Unajua mwaka ya Kalonzo Musyoka na Wakamba kuheshimika ni mwaka huu. Kweli ama uongo? Ile madharau imeonyeshwa huyu kiongozi na jamii ya Wakamba. We are saying enough is enough is. Juzi jana wametuma ili mtu hapa ya standard 6 ametumwa na Kasongo ati akuja kusomea huyu kiongozi. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, ukisikia unataka kusomea Kalonzo, kuja mwenyewe, si ndio? Si ndio? Bora natuma mtu ya standard 6. Ni madharau si madharau? Huyu Kasongo nataka tushikane na nyinyi, tufundishe yeye adabu. Mtamfundisha adabu? Na dawa ya kufundisha Kasongo adabu ni kuamka mapema, kumfukuza asubuhi na mapema. Aende wapi? Kasongo aende asiende? Sasa watu ya Makindu nataka tukubaliane. Unajua hapa Ukambani kunatakana maji ya kukunywa na ya kulima, si ndio? Hapa hospitali inatakana dawa, si ndio? Kunatakikana barabara. Ndio hii maneno yote ifanyike na tupange Kenya. Kitu ya kwanza ni Kasongo afanye nini? Kwa sababu huyu mtu ni mfisadi na ni mtu ya kuharibu nchi, na kama ako kwa kiti hakuna kazi inaweza endelea. Sasa watu ya Makindu, mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka mapema? Saa ngapi mtaamuka? Ati saa 10? Ati saa 10? Ah, bana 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 bana, mtachelewa. Hapana bana bana bana. Hapana. Nyinyi watu ya Makindu, watu ya Makindu, haki ya Mungu nitakosana na nyinyi. Haki ya Mungu tutakosana. Ati muamke saa 10 kufukuza Kasongo? Hapana. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Mimi nataka mnionyeshe kwa mkono wale tutaamuka kufukuza Kasongo. Ya mwisho, tumekuja hapa na viongozi kuomba ruhusa kwenu. Huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka, mtupatie yeye, mumpatie ruhusa, tutembee na yeye, tutafute serikali pamoja. Mumetupatia? Namba 2 ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono mia kwa mia. Akisema right inakuwa ni nini? Akisema ni left inakuwa ni nini? Na msimchanganye huyu kiongozi. Msimchanganye ati mnamchagulia mtu ya chama gani, sijui independent, sijui nini. Mkitaka huyu kiongozi aheshimike Kenya, mupatie viongozi MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor kwa chama ya Wiper. Harambee! Harambee! Wacha mimi niongeleshe Kasongo, nimuongeleshe. Nimuongeleshe. Wewe Kasongo, wewe. Wewe. Wewe William Ruto, wewe. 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 Tunataka kukuambia hivi, tukiwa hapa Makindu, ufunge virago, ujitayarishe kwenda nyumbani, kwa sababu wewe Kenya hii umeharibu. Mambo ya masomo ililetwa na Mwai Kibaki, masomo ya bure. Wa leo umesema wazazi walipe masomo. Kwa hivyo ndio masomo ikue vizuri, lazima Kasongo akuwe one, akuwe one. Wangapi wanasema one term, one term, one term? Asanteni.